Na story namna ambavyo wameiona Yanga yao ama Yanga yake inavyofanya vizuri. White Mabesa wako vizuri.
Niko bie, niko vizuri. Furaha yangu inazidi kuendelea kila siku kwa sababu moja ya kitu ambacho tuliwekeza kwa muda mrefu kuipata hii furaha ndo matokeo yake ya leo yanavyoonekana.
Lilipofika bao la 4 mkasimama, mkasema bado moja, bado moja. Tano ni mfumo ama tano ni dozi maalum kutokana na mgonjwa anayeumwa.
Mtoto anapotaka kukua mara nyingi sana huwa tunatumia ile dozi ya standard ya kila siku. Ina maana kama unampa uji asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo maana tukawa tunapiga kelele kwamba bwana bado moja ili tuweze kushiba. Na hii kwamba wameshatuzoesha kwamba uwezo wa Yanga hauishi goli moja goli mbili, bali zinazidi kuanzia goli 5 na kuendelea, na hii ndio imekuwa kawaida yetu. Kwa hiyo tungeshangaa sana au tungesema kwamba tumecheza chini ya kiwango kama lisingepatikana hilo goli moja la kuweka ile standard ya kila siku performance ambayo huwa tunayo.
Baada ya kuingia bao la 5 ikasema inatosha, inatosha. Kikomo chano ni mwisho 5 ama mliona dozi inamtosha?
Mara nyingi sana unajua huwa tunahitaji kile dozi ambayo imepangwa, kwamba tulisema kwamba timu zote ambazo zinacheza ligi kuu ambayo ni NBC tugawe dozi ya 5-5. Ndio maana unaona wengi sana wamepewa dozi ya namna hiyo. Ndio maana tunataka kwamba yoyote atakayelalamika asome kwake zilisoma ngapi. Hawa EF hawawezi kulalamika wala hawawezi kupeleka malalamiko kwa jirani, kwa sababu wote tumewagawia dozi ya 5 5 5 5. Yeah.
White, tumzungumzie Mudathir.
Naam.
Amekuwa na kiwango bora sana, takriban mechi ya 6 anafunga.
Naam.
Hii ina maana gani?
Kwanza ni upongeze uongozi kwa kuangalia jicho la tatu. Wachezaji wote ambao wapo Young Africa, scout walitumia jicho kubwa sana. Wewe angalia performance ambayo wanazo wachezaji wetu, nikizungumzia wote ambao wapo ndani ya uwanja, kila anayenunuka wa moto, kila anayenuka wa moto. Lakini kwangu mimi kwa Mudathir, sina mashaka. Moja ya sifa ambayo anayo Mudathir ni mchezaji ambayo ana kipaji cha kuzaliwa, na hili huwa linasababishwa na yule ambaye anaweza kumtumia ili kuvumbua kipaji chake. Mudathir alikuwa anacheza hapa Azam, uliangalia performance yake ilikuwa ni ya chini, lakini haikuweza kufika level kama hii. Ndio maana amezoeleka sasa kuonekana kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Lakini lingine kubwa sana ambalo kwangu mimi najivunia kwenye upande wa wachezaji wetu wa ndani, kupata nafasi kwenye timu nzuri ambayo ina perform vizuri. Kwa hiyo inasababisha moja kwa moja kuwajengea imani kubwa sana wachezaji wetu wa ndani kupata nafasi. Kupata nafasi first 11 kwa Yanga ni sawasawa na wewe kuuzwa nje au timu kubwa kama Mamelodi, kama kwa hapa Afrika. Yani kupata nafasi tu yenyewe ni shida. Kwa hiyo hawa wachezaji wazawa wanaopata nafasi kama Mudathir na wengine na wengine, angalia lineup ya beki wanapokezana tu leo Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Baka. Hiyo yote ni performance ya nzuri ambayo inaonyesha kwetu vizuri.
Ikitokea Yanga amepangiwa na Mamelodi, ikitokea Yanga amepangiwa na Petro, ikitokea Yanga amepangiwa na ASEC, hawa ndio watu ambao wanatakiwa wacheze nao kwenye hatua ya robo finali.
Naam. Naam. Naam.
Hizi 5-5 ni kama unazidi kujichochea moto kwa wapinzani wako.
Hizi tano wameanza kupigwa wengi sana, na Belouizdad ashukuru Mungu kwa sababu tayari muda ule ulikuwa umeishaisha, lakini tulikuwa tunataka tumpige tano ili atume salamu kule kwa ndugu zake. Kwa hiyo hawa Mamelodi pamoja na hawa Petro na ASEC, yoyote atakayeingia anaingia kwenye mfumo wetu, lakini pia tunawaheshimu. Hizi ngazi sasa hivi tulizonazo timu 8 barani Afrika ambayo ndo zimeshafuzu zipo kwenye robo finali. Kwa hiyo kila timu ni nzuri, lakini ukiangalia kwetu sisi ambao tunatamani sana tuweze kupangwa nao na tuweze kusogea kwa hatua mbele. Wengi sana wanasema ASEC, lakini mimi ninaona ubora wa kuweka hata historia au kusogea mbele. Ukicheza na Mamelodi unaongeza CV kubwa sana. Timu ambayo imecheza na Mamelodi katika kipindi hiki cha karibuni ni moja ya elimu kubwa sana, lakini wengi tunataka kuangalia level zile ambazo tulikuwa nazo. Siwezi kusema kwamba level ya Mamelodi na level ya Yanga Afrika zinafanana. Hapana, mpira haudanganyi na mpira ni namba na mpira ni matokeo. Mamelodi wako vizuri sana. Ila sasa kwa nini tunawataka ASEC au tunataka Petro, wale Petro tupange nao?
Ili level zetu tusogee pale ambacho tulikuwa tunataka. Lakini kadri kwa muda tunavyozidi kucheza na hawa majanti ndo tunazidi kuzoea kwamba tunataka tuendelee kuingiza vitu ili tuweze kusogea. Ninampenda rais wangu kwa sababu kitu kimoja anachonifurahisha, anapenda kujifundisha. Alikiri alipokuwa kule Misri, aliulizwa swali moja tu, unaona timu gani ambayo inacheza zinaenda kucheza finali? Alitaja Al Ahly, alafu akaitaja na Mamelodi. Kwa nini asingehitaja Yanga? Anaujua mpira. Level ya Yanga na Al Ahly na Mamelodi, level yetu sisi bado iko chini, lakini tunataka kwenda kule juu. Ndio maana unaona tunataka jicho la tatu kuendelea kujifundisha. Akija Mamelodi tutakuwa tumeongeza kitu kikubwa sana. Kwanza tunawaheshimu kama wakubwa, na pili tutaweka nidhamu, na tatu tutajifundisha vitu ambavyo wanavyo ili tuweze kusogea.
Shukrani.
Asante sana.